Simba kuelekea kwenye hii mechi, Simba tayari imezidi kugawanyika. Yaani kikosi cha Simba kasusiwa kocha. Yaani kikosi cha Simba Sports kipo na kocha. Jukumu la Simba Day matamasha nje anayo Ahmed Ally. Nani wa kuchomesha kupigisha cheche anayo kiongozi huku. Yaani kila mmoja ana kazi yake ya kufanya ndani ya Simba sasa hivi. Magoli kazi yake nini? Kusawazisha cheche. Sasa hadi mnafika wenzenu mnasawazisha, kuna watu wanakula saba saba sijui Kigamboni United tunawacheka tunaona kama timu ndogo. Sasa zikaja hata kwa wakubwa hizo.
Na hii sumu kiwavaa wachezaji itakuwa pia mbaya zaidi.
Wanagawana wachezaji, tunajua tunaishi nao na wachezaji ni kama watoto. Kuna wachezaji ambao wanatajwa wamesajiliwa na upande fulani, kuna wachezaji wameletwa na upande fulani, wachezaji wameenda sijui kupiga picha sehemu fulani, kuna wachezaji kipenzi cha fulani. Kwa maana yake wale wachezaji unavyowagawanya gawanya, kiongozi wetu hayuko sana kiongozi wenu, basi kumbe lote, yani kuna namna fulani hivi ambao inatokea na wachezaji wanashindwa kuonesha performance nzuri, si kwa Simba tu, hata vilabu vingine, hata Yanga Africa ishe kutokea tukaona kabisa kuna wachezaji labda walikuwa wa JSM, kuna wachezaji walikuwa wa Yanga ile Yanga wakati ndio inaanza. Kwani kuna vitu vikawa vinaenda vinakinzana. Kwa hiyo maana yake wao waliweza kutatua hilo, wachezaji wote wakawa klabu moja na mambo yameenda vizuri. Kilichobaki ni Simba kuungana. Sasa sidhani kama ile nguvu moja
Ile nguvu moja ipo.
haipo ndani ya Simba.
Wewe ukiangalia
Nafikiri ni washauri moto wa Simba ule waubadilishe, isiwe tena nguvu moja.
Waibadilishe kauli.
Kauli ya nguvu moja haipendezi kabisa kuendelea kuwepo ndani ya Simba. Yaani hata ukitazama tu kwa macho ya nyama, mtoto anazaliwa leo labda au anakuwa unamwambia umeona ile Simba? Simba Sports Club nguvu moja. Na nguvu moja yenyewe Simba ndio hii hapa hii ya Mangungu, Magori inayoendelea hivi sasa. Atakwambia baba uko sawa kweli, ndio nguvu moja hii. What is nguvu moja? Nguvu moja.
Kwa Yanga ndio igeuke itwe nguvu moja.
Nafikiri Yanga Afrika sasa waichukue neno lile nguvu moja, watembee nalo wao.
Wai
Sema maneno, sema moto zote mbili zinanoga kwa Yanga. Daima mbele nyuma mwiko, wao waishatoka, hawataki tena masuala ya kugawana gawana, kugombana gombana, wako daima mbele. Hao hao wameungana wamekuwa nguvu moja. Sasa ndugu zetu hawana daima mbele nyuma mwiko, we wao ndo daima nyuma wanaenda. Maana wenzao wanaenda mbele wanarudi nyuma. Hao wao sasa hivi nguvu moja hakuna, zimekuwa nguvu tano zinashindana ndani. Kwa ni ngumu sana kuipenda Simba kwa sasa, licha ya kwamba wanatoa jezi nzuri, lakini unaweza ukasema jezi sawa nzuri nazipata.
Wachezaji wazuri.
Wachezaji wazuri hao hapa, lakini uongozi mbona unavutana vutana, nani atamfunga paka kengele? Kwa hiyo kaisha tu kwa shabiki wa ndani. Mimi mke wangu ni shabiki wa Simba kaka.
Mke wako anaumia sana.
Naona anavyoumia. Anaumia. Yaani nikimwangaliaga nikimwona wife anaumia kisa Simba, waga anajikuta anaichukia na Simba yenyewe.
Akiona vinavyoendelea hivi.
Sio kwamba anaichukia yani. Yaani anajikuta anaichukia kwa sababu inanitesea wife. Yaani namnyima raha, nakosa vitu vya msingi. Simba hii inamfanya sasa Singano.
Mwisho wa siku dabi hapa Yanga hapo serious, watu tusije tena katokea yale ya tano, watu tunaambia kuambiwa bana mchezo muhimu angao.
Amna tano hapana. Tano? Amna.
Lakini kwa mambo yanayoendelea kuelekea dabi, taswira gani unayo?
Unajua nini Singano? Mpira wa hii mechi ya dabi kwa mfano ikawa fair fair. Kwamba ikapigwe mpira licha ya haya mambo yanaendelea. Bado Yanga hawezi kushinda. Bado. Bado Yanga hawezi kushinda.
Yani fair, yani kwamba
fair ikapigwe fair yani bila kutumia opportunity. Unajua kuna opportunity hapo. Ogopa watu wanaojua kutumia opportunity. Oya, vita ya panzi Tayari kimenuka kwa opportunity, watu wanapita na opportunity.
furaha kwa kunguru. Lakini Simba ndo wasema waende na hii migogoro.
Simba wasingeonesha hii opportunity. Yanga asingemfunga Simba. Yaani hiyo opportunity ambayo Simba wameitoa kwa Yanga waitumie kupenya nayo ya kugawana wao kwa wao, kupasuana. Yanga wataalamu kweli wa kutumia opportunity. Hii huu mpasuano wao Yanga anapita nao kama opportunity.
Wanaweza kwenda nao huu upepo. Ndio dabi bana, watu mna
Dabi hii hapa mtu kala tatu kala ngapi? Oh, bahasha nini? Kumbe bahasha nyinyi wenyewe mlikuwa mnapeana labda kwenye vikao vyenu vya kuitana vya kisiri huko, mara vimekataliwa huko, labda ndo bahasha zianzie huko, lakini sio huku uwanjani. Pale uwanjani mtu atakuja kupigwa goli nyingi kaka.
Na Simba ni favorite kwenye mchezo. Ukiangalia kikosi
Sema sasa ukirudi kwenye fair ndo hapo Simba kufungwa na Yanga unakataa. Yaani unafungwaje? Yanga ngeni wachezaji wapya wengi kibao wale kina Shalulile hawajafanya hata mazoezi. Yaani Simba akifungwa na Yanga naye tena. Mimi nadhani aachane masuala kusema sijui mshindani wake ni Yanga.
Lakini Simba kikosi anacho.
Kizuri. Simba kasajili vizuri. Simba kasajili vizuri, hata yule Dumbia pia ni mchezaji fulani hivi anaonekana kama ana kitu, isipokuwa tu jina la Shalulile ndo ambalo linatuonesha tena kumbe Dumbia mwenyewe sio ni Mohamed Dumbia yule Momo. Ila ni huyu ni Ibra ujue watu wakumbuke. Kwa hiyo maana yake top scorer goli 17 akifunga mali. Sio mchezaji goli nyingi ambazo kazifunga kuliko Shalulile alizozifunga msimu uliopita South Africa. Sasa kwa nini usiseme huyu ni mchezaji ambaye kaonesha kitu? So tusubiri kuona. Mechi ni 50-50 lakini Hii opportunity wataijutia baadaye Simba wanaoitengeneza.
Yanga wanasema mwakani tena. Kwa kauli hizi unavyoona labda eh?
Inawezekana. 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 Inawezekana, lakini inawezekana. Inawezekana, tuombe dua.
Mm?
Inawezekana, waombe dua na Yanga.
Ah.
Waombe dua, inawezekana.
Kuna namna ambavyo ukiangalia wekundu wa Msimbazi Simba, wengi wanasema labda Magoli pia naye anaweza watu wanasema kwamba kuna viongozi wapo Simba kwa ajili ya kujijali wao wenyewe. Ukiangalia wakina Magoli wale, labda wewe binafsi unaweza ukasumia ikauli kwamba
No, mimi sina ushikaji na Crescentius Magori na sidhani kama hata namba yangu ya simu anayo. Sidhani hata kama ananijua na mimi namjua, si ndio? Lakini kabla hatajawa kiongozi wa Simba nilishawahi kusema huko nyuma, moja ya watu wanaweza kupambana kuipambania Simba, Crescentius Magori ni mmoja wapo, kwamba ana misimamo, asili ya kabila lake analotoka, mkoa, nature yake ile, nikaamini kabisa ni mtu ambaye anaweza kuipambania Simba Sports. So kwa muda ambao kakabidhiwa kijiti hicho hadi sasa siwezi kumjaji sana kama kuna mahala amefeli, licha ya kwamba naye kuna muda kama anaingia anatoka. Yaani kama Mangungu ni mshikaji wake, kuna muda vikao anakaa wote na kwaje Mangungu anatangaza kikao wewe yani kakutoroka vipi kaenda kuna nini?
kuna muda
Kwa hiyo kama nataka kumhukumu Mangungu nitamhukumu kwa nini kakutoroka Mangungu, kumhukumu nani bwana Magori? Kosa la Magori.
lakini wanasema wamekubaliana, walisema kwamba wamekubaliana.
Sasa mpaka kanusha.
Akasema akamwambia tarehe 2 kuna marathon hivi na sijajua sasa hapo, lakini ukimsikiliza Mangungu anasema walikubaliana.
Mimi kama vipi wote wapishe tu bwana. Tafute kiongozi mwingine wakae pale. Magori bwana naye nilimwamini nikampigia kelele, kuna safu ya Simba nishaipanga kitambo. Nikaamini kabisa Magori mimi nishakumpanga kama Magori ndo atakuwa mwenyekiti. Saidi Tuli nikamweka kwenye hiyo, sijui alikuwa kamati gani, yani kuna kamati fulani fulani hivi nilikuwa najaribu kuiokoa Simba na iandikia script. Lakini sasa kwa hali ilivyo rafiki yangu mimi nahisi tudili na vitu vingine. Hizi timu hizi tuachane nazo, tudili na vitu vingine. Singano watu wanatafuta hela kaka, hizi ni biashara.
Hizi biashara.
Biashara za watu hizi kubwa.
Kipi ambacho ungependa kuambia mashabiki wa Simba kwenye hili wewe binafsi? Sababu hali imeshakuwa ngumu tayari huko.
Wana Simba nafikiri sasa tulikuwa tunaaminishwa zamani sisi wadau wa mpira na watu wengi wengi tu akisema kwamba GSM wameinunua Yanga kwa sababu kila kitu anakifanya GSM, kumbe ule ndo wafadhali. Kwa hiyo niwaambie na Simba nao waige kwa Yanga Afrika, timu wamkabidhi muhusika atakayekuwa anaonekana yuko kipaumbele pale.
Simba waiuze.
Kwani Yanga imeuzwa kaka?
Hawamkabidhi mtu, si ndio?
Wamkabidhi mtu, kani Yanga haijauzwa GSM, lakini namna ambavyo inaendeshwa kwa sababu ina watu smart kutoka GSM inaenda imenyoka. Kwa hata Simba kama wanaona kuna mahala kuna watu smart waishi nao waweze kunyoka. Nafikiri kuna haja ya kutafuta hata kiongozi wa Simba Sports atoke, kama ni kwa mwekezaji mmoja atoke kule.
Lakini katiba sinasema wawekezaji wawe watatu ambao hiyo sijajua kama ipita, lakini katiba inataka hivyo wawekezaji wawe watatu.
Ni watatu. Ni watatu. Ni watatu.
Na hii bado haijapita.
Of course kama ni watatu kwa haraka haraka watu wanachunguza, manake Mo Dewji yupo, Jeruti yupo, si wawili hao anabinduka tu kutoka kwenye nani, kwenye masuala ya jezi haya uzabuni, anawekeza kwenye uwekezaji, si ndio? Wanakuwa wawili, anatafuta watatu kama ndo mzee wetu try again. Sijui kwa nini wanashindwa. Mbona simple? Wanafanya kitu kinaenda. Ndio maana nawaambia Simba wawe serious kidogo. Wakiitazama Yanga, mimi kuna muda naitazama Yanga naogopa. Kwa sababu Yanga haya unaona kuna GSM. Kuna matajiri kibao wapo ndani ya Yanga Afrika. Umeona? Hawa watu wa Taifa Gesi hawa.
Of course.
Akiingia pale akawekeza nguvu Rostam Aziz.
Rostam pale.
Sasa Rostam Aziz kaka aseme okay, mimi nimekuja Rostam Aziz. Yanga hii hapa yangu. Mimi si mwanachama. Nataka tufanye lolote linalowezekana tuchukue klabu bingwa. Kaka Yanga wana watu. Yanga wana watu.
Wakisema kweli kuliko Simba.
Waamue sasa, waamue. Simba bwana, mimi naona Simba wana watu kama Yanga bwana. Eti Yanga na Simba timu yenye matajiri wengi? Yanga ina matajiri wengi. Simba ina tajiri mmoja tu, Mo Dewji.
Basi.
Wengine tunatafuta wote. Ila Yanga Afrika kaka ina watu. Ina
Lakini Jeruti mzigo pia si upo akiamua kama watapendekeza na yeye.
Singano usitake kunigombanisha na watu. Jeruti anamiliki nini?
Pesa lakini si unaangalia.
Pesa akaunti yake anasemaje? Nini anamiliki?
Sijajua.
Anaweza afanya biashara gani na kuuliza Jeruti?
Unaona hii ya jezi sijatujua na biashara nyingine, lakini shukrani sana.
Asante.